ENewz inadhaminiwa
na TTCL.
Karibu katika kizazi cha T. Tumefanikisha.
Rais wa wapi? Wote ID mwenyewe sio rais. Rais wa wapi?
Mimi nina tuzo, naye hana hata tuzo moja. Mimi nina tuzo.
Madawa ya kulevya ni sawasawa, yani ni zaidi ya kupata HIV, unajua.
Kuna sisi tunaofuata muziki uliko unavyo flow na sisi tuna flow nao huko.
Yes, ni aje ni aje, it's my time right now. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Susan Bennett, ila tu unaweza ukaifinya kidogo ukaniita Suzy, right? Unaona nimependeza with my hair, my nails, au sio? Yes, nimependezeshwa na Timeless Salon ambao wako pande za Sinza Bamaga. Kama unataka kupendeza kama mimi, kama unataka hairstyles tofauti tofauti, kama unataka massage, kama unataka kucha zako zing'ae, vitu kibao hivi wanavyo pale Timeless Salon, right? Ingia tu kwenye Instagram kupitia Timeless TZ au Facebook Timeless TZ pamoja na Twitter. Pia unaweza ukaingia kupitia Timeless TZ. Yes, ni time pia ya mastori ya town. Yes, design kama kishanuka hivi. Lakini kabla sijaenda kwenye mastori ya town, tuanze tu kwenye TTCL. Kumbuka kwamba niko na TTCL pia ambao wananipa mashavu ya kutosha kabisa na kuhakikisha kwamba wewe unaweza ukatumia simu yako ya mkononi kama TV. So ingia tu kwenye tovuti ya www.ttcl.co.tz. Yes. Alright, sasa hivi ni time ya nini? Time ya mastori ya town. Nini ambacho kime happen town weekend? Kama unavyojua kwamba weekend ilikuwa ni ndefu kinoma noma. So nini ambacho kili happen? Bana, ENewz tulikutana na Chidi Benz, tukaongea na mama yake pia kuhusu mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuhusu tetesi ambazo zinaendelea kuhusu kwamba je, Chidi Benz ameendelea kutumia madawa ya kulevya.
Mimi najitahidi sana kumwangalia na niko naye karibu sana.
Okay, lakini story ya pili ambayo tuko nayo leo hapa bana inamhusu Khadija Kopa. Huyu ni malkia wa taarabu nchini Tanzania, ambapo design kama alikuwa ameanzisha lebo yake au bendi yake iliyokwenda kwa jina la Ogopa Kopa. So kuna ni
Tunamwomba Mungu na tunaomba wafadhili kama wapo wajitokeze, wawekeze pia kwenye taarabu. Taarabu inalipa.
Yani taarabu ataipeleka kimataifa zaidi. Lakini design kama wako kimya, lakini hiyo story pia niko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini story ya tatu sasa ambayo imetrend kinoma noma ndani ya Tanzania inahusu Miss Higher Learning 2016 ambayo ilikuwa imefanyika Jumamosi.
Nawashukuru sana TTCL, wamesababisha nimeshinda. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana.
Alright, ni time ya KKM kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter na nini na nini, Snapchat, nini ambacho kimetrend. Angalia hiyo video, najua itakufanya wiki yako iende poa kama mimi hapa unavyoona. Nimeiangalia ndio maana I'm happy. Yes.
Umependa nini Omoyo? Omoyo una kazi ngapi ndugu yangu? Tuna kazi ya kusukuma damu tu hivi. Hivi tangu juzi unanifuatilia. Hivi uelewe kuwa sikutaki. Jamani sikutaki.
Hii mtu mwenyewe wa kawaida tu.
Ni nini? Wewe jioni unaenda kaa unarudi.
Hii?
Nini?
Hii?
Nini?
Mama.
Alright, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Right now ni time ya nini? Ni time ya short back. Tunaenda kuangalia siku na tarehe kama ya leo kwenye tasnia ya burudani, nini ambacho kil happen, au sio? Check na hiyo hapo.
Hii ni ENewz Short Back. Septemba 19 mwaka 2014, Diamond Platnumz alichafuka Uingereza baada ya promo ya kufa mtu kuwa atafanya show ya maajabu mjini London katika ukumbi wa La Face. Upepo ulibadilika ghafla na kuwa fedheha kubwa kwa Bwana Nasib. Siku ilifika, umati ulimiminika ukumbini kwa ajili ya show hiyo, watu wakimsubiri Diamond mpaka alfajiri, jicho limewatoka wakitazama huku na kule wasimuone Diamond. Kumbe promota Mieyusho DJ Rule aliandaa show hiyo huku akimzungusha Diamond katika malipo, hivyo kumfanya Diamond agome kutokea ukumbini. Watoto wa Kiswahili kwa kinyongo si ndio wenyewe? Basi bwana Mondi kwa fedheha aliyopewa akakimbilia mtandaoni na povu likimtoka, naye akamchafua promota huyo Mieyusho kwa kusema kuwa ni tapeli na watu wajiweke naye mbali. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Asa chambua kama karanga sasa, chambua kama karanga, ichambue kama karanga Salome, chambua kama karanga. Asa washa, washa, moto washa, washa, songa, Songa, ugali songa, songa.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Susan Bena, ila unaweza ukaifinya kidogo ukaniita Suzy, right? Alright, tunaendelea na mastori ya town. Na story ya kwanza bana, juzi kati hapo weekend tulikutana na Chidi Benz ambapo alifanya show moja kali sana. So unajua mnyama yule akiamua kufanya show, eh? Yes, lazima kisanue. Aha. Sasa bana, kwenye ile show cha kushangaza kidogo tulikutana na mama yake Chidi Benz ndani ya show. Eh? Mama jamani, hakulala mama.
Bado hajapoteza mashabiki. Kwa hiyo tuna imani iwapo kama ataendelea kupata show mara kwa mara, naona mashabiki wake watafurahi sana.
Okay. Na ile watu wanasema kwamba Chidi Benz amerudi sasa hivi tena kwenye madawa. Wewe ni mzazi wa karibu, nadhani unamjua mwanao. Ungependa uzungumze nini juu ya hili swala, na pengine kuna kitu gani kinatakiwa kifanyike cha ziada ili Chidi Benz aendelee kurecover?
Nafikiri zaidi cha kufanyika ni kupata hizo kazi na kupata pesa na kuweza kutumia, kupata chakula, kuwa katika hali nzuri, atarudi tu.
Pengine vikikosekana hivyo vitu
Atazidi kuwa na stress.
na inaweza ikampelekea tena kuendelea kurudi kwenye matumizi ya madawa ama?
Mimi najitahidi sana kumwangalia na niko naye karibu sana.
Na ndio maana leo tunakuona uko naye hapa.
Ndio maana leo niko hapa kumpa support.
Okay. La kwako la mwisho, labda pengine ungependa kutufahamisha nini Watanzania?
Napenda kuwafahamisha Watanzania kwamba Chidi Benz yuko vizuri na mashabiki bado wanamkubali, na leo watu wako wengi hapa Maisha Club. Kwa hiyo naomba mashabiki wake waendelee kumpa support mtoto wangu arudi katika kazi yake.
Mara nyingine najiuliza unasula namna gani na nashinda bata. Ukiwepo wewe chanzo ya kunipoza nafsi yangu ninapopata maja.
Alright, lakini pia ENewz ilipiga story na Chidi Benz mwenyewe King Kong kuhusu issue nzima. Je, ni kweli amerudia madawa ya kulevya? Na Chidi Benz alifunguka mengi kuhusu issue hiyo hapa. Msikilize Chidi Benz.
Watu wananipenda kuliko kawaida. Watu wananipenda kuliko kawaida kiasi kwamba nimependa hivyo ulivyosema watu waondokea wapi na maneno yote haya. Watu wananipenda kuliko kawaida. Yaani watu hayo maneno hata hawajali. Maadui yangu ndio wanajali maneno. Ila watu wangu wajua hata nitoke hapo uchi wajua kavaa nguo.
King Kong, Mkono mfululu yani pa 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 wamekaa.
Tumbukia, tumbukia, shughuli. Tumbukia, tumbukia, shughuli. Haya, Thabiti Abduli, wapeleke. Pakataka.
Oh yes, lakini story ya pili ambayo tuko nayo hapa ndani ya ENewz bana inamuhusu malkia wa taarabu nchini Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la nani? Khadija Kopa. Bana, Khadija Kopa alishawahi kupiga story na ENewz na kusema kwamba alipoanzisha bendi yake ya Ogopa Kopa Band, alisema kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitakuwemo ndani ya hiyo band. Kimojawapo alichokisema, alisema kwamba atatoa nyimbo zake, yani nyimbo zake ambazo atazitoa zitaenda kimataifa. Bana, labda tutaona nyimbo labda yeye featuring nani, labda Rihanna featuring labda Lady Gaga, kina Sean Paul huko na nini na nini. Lakini mpaka leo bana tunaona chali, yani hamna kitu. Umeona? Sasa ENewz ikaenda kupiga story na malkia mwenyewe wa taarabu nchini Tanzania, namzungumzia Khadija Kopa, na kumuuliza je, kuna nini ambacho kinaendelea kwenye bendi yake ya Ogopa Kopa. Alienda kuzungumza mengi, lakini check naye hapo labda wewe utamuelewa.
Hivi sasa hivi tuna nyimbo zetu mpya na tumeshaanza kuingia studio. Bado nyimbo yangu mimi naingia studio siku ya Alhamis, na wakati wote ya nyimbo mpya itatoka, hakuna mwenye mji wake. Tuna album zetu zile kama tatu, tunataka kuzindua vile vile album zetu. Siku ya kuzindua album nani mkanda wa video, na nyimbo zetu zitakuwa zishakuwa tayari. Kwa hiyo Tunamwomba Mungu na tunaomba wafadhili kama wapo wajitokeze, wawekeze pia kwenye taarabu. Taarabu inalipa kama tunapata promotion na kusukumwa inalipa taarabu. Kwa hiyo tunawaomba jamani, wale wenye uwezo wajitokeze pia na sisi watufadhili.
Okay. Vipi kuhusu ile mipango yako? Tulishakusikiaga una mipango ya kwenda international. Bana. Mbona bado kama tunaendelea kusuasua hapa au ni wafadhili?
Huwezi kuwa na international bila kusaidiwa. Ndio maana nikasema tunaomba wafadhili watusaidie. Tunajaribu kuomba sehemu mbalimbali na mpango wa kumuomba hata mwanangu Diamond kashaniambia atajitahidi kunipromote na tutakwenda nataka nimuombe pia zaidi na yeye aweze kunisaidia kwa sababu yeye amefika mbali. Ukubali ukatae, hata akiwa mdogo lakini kashafika mbali kuliko mimi mama yake. Kwa hiyo tunahitaji msaada zaidi kusema kweli.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Susan Bena, ila tu unaweza ukaifinya ukaniita Suzy. Yes, bana, weekend hii hapa kulikuwa ndio lile shindano la Miss Higher Learning 2016 ndio lilikuwa linafanyika, ambapo tu lilifanyika pande za King Solomon Hall. Lakini bana, mshindi alienda kupatikana na shindano lilikuwa poa kinoma noma. Ila kumbuka tu kwamba lilikuwa limedhaminiwa na TTCL, ambapo TTCL right now ndio mpango mzima. Ngoja tu mimi nikutajie washindi. Mshindi wa kwanza kabisa alikuwa anakwenda kwa jina la Laura Lakwai, big up sana kwako baby. Lakini mshindi wa pili alikuwa anakwenda kwa jina la Evelyn Andrew, na mshindi wa tatu alikuwa anakwenda kwa jina la Clara Nyaki. Yes, hao ndio washindi ambao walienda kupatikana kwenye Miss Higher Learning 2016. Aha, lakini ENewz tulienda kupiga story na mshindi wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anakwenda kwa jina Laura Lakwai. So ameenda kuongea mengi, alikuwa anajisikiaje na nini na nini kuhusu shindano hilo hapo. Check naye huyo hapo.
Kwanza najiamini naweza, pili ni mrembo, tatu ni ndoto zangu kuwa mshindi.
Utaufanyia vipi kazi urembo wako na leo umeshinda hapa?
Kwanza nitahakikisha wale wenye ndoto kama zangu pia kufanikiwa kama mimi. Pili, nitahakikisha knowledge, I mean, elimu inatolewa kwa watu wote ambao hawajui kama urembo ni kitu kizuri. Yeah, na cha tatu nitapenda kuwasaidia wamama wajane ambao wanaachwa na wanaume zao katika mambo ya mirathi.
Sawa, unawaambia nini TTCL kudhamini mashindano kama haya ya urembo?
Na washukuru sana TTCL, wamesababisha nimeshinda. Na washukuru sana, na washukuru sana sana sana. Nawaambia waendelee kusupport watu wengine katika masuala ya urembo. Na nitawakilisha vyema TTCL Miss Higher Learning mwaka 2016.
Tulienda kupiga story na meneja wa masoko wa TTCL na alienda kutuambia kuhusu uthamani wa balozi wa TTCL, au sio? Lakini pia balozi alienda kupatikana ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Glorious, mtoto mzuri kabisa huyo, ndio amekuwa balozi wa TTCL mwaka 2016.
Glory ni tumemchagua leo awe ambassador wetu katika segment ya wanafunzi. Tunaamini wanafunzi ni chachu ya mabadiliko katika jamii. Mwanafunzi akiwa na kitu fulani, of course atamshawishi mzazi, atamshawishi uncle, atamshawishi mdogo wake, then jamii yote itakuwa influenced. Kwa hiyo Glory leo tumemchagua awe mwakilishi wetu au balozi wetu kwa kipindi cha mwaka mmoja kwenye kuuza bidhaa zetu. Kwa hiyo thamani halisi ya Glory hatuwezi kuiquantify sasa hivi, lakini ni thamani kubwa sana. Kwanza ni heshima kubwa sana kuwa na Glory katika kuwakilisha bidhaa zetu kama balozi wetu. Kwa hiyo kusema kuquantify ile thamani yake ni ngumu kidogo, kwa sababu tutakuwa na kipindi cha mwaka mmoja, lakini tutashirikiana na Glory kwenye kuuza bidhaa zetu na kutangaza bidhaa ya TTCL kwa ujumla.
Najisikia vizuri kwa sababu ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo imefanya mambo mengi, imeanzishwa na Mwalimu Nyerere, so I'm happy to be a part of it. Nitafanya exactly ambacho wanataka mimi nifanye and maybe even more. TTCL actually ndo mtandao wenye kasi kubwa sana ya internet, LTE, and it's better na ni cheap. Kwa hiyo karibuni sana.
Tumerudi right now bana, ni time ya cheche. Leo si leo, yuko nani leo? Nani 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 nani? E bana, tumeenda kwenye industry ya filamu nchini Tanzania ambapo tumeenda kwa mzee Chilo. Yes, mkongwe kabisa huyo yani.
Leo nimekuwa mtu wa kwanza darasani baba.
Kweli?
Ndio.
Hii umesikia hizo habari?
Kweli Agnes?
Ndio mama.
Hongera sana.
Asante.
Pamela, yote ni juhudi yako. Yale masomo ya ziada yale ulikuwa ukimpa.
Ni mzee mmoja mstaarabu, tunaishi naye vizuri, tunacheka naye. Yaani mzee ambaye kwa kifupi yani anampenda kila mtu. Hachagui mtu wa kuongea naye, awe mkubwa awe mtoto. Yaani mtu aina yoyote huwa tunaongea naye.
Hana shida na kijana yote hapa mtaani. Nilichokuwa nakiomba kwa mzee wetu, angekuwa hata mwenyekiti wa serikali za mtaa hapa mtaani kwetu Gereji Mchangani, ingekuwa vizuri tungempa support kama mzee wetu hapa mtaani.
Mzee Chilo kwa sisi jamii ya huku mitaani ana muhimu kwetu, lakini tunashindwa kumtumia kwa sababu watu wengi hawaoni umuhimu wake. Wameona tu akiangalia kwenye michezo washamaliza.
Unakuwa ni tofauti, wendi vizuri, anakushauri vizuri, bwana kijana wangu fanya hivi fanya hivi. Kwa kweli ni mzee ambaye anatoa mawazo mazuri sana kwa sisi yani.
Kutokana na umaarufu wake, kutokana na kero za Mchangani, maji ya Dawasco yanatiririka ovyo, ambaye kila kukicha maji yanatiririka ovyo kila kukicha. Kwa hiyo tunamuomba Mzee Chilo ashirikiane na uongozi wa mtaa, serikali ya mtaa wetu, ili kupitia uongozi wa serikali ya Dawasco kuja huku Mchangani kuziba mabomba katika yanayochafua mazingira ya mtaa wetu.
Angeunda vikundi wa vijana, imradi vijana tukawa na umoja kwa vijana wa hapa mtaani.
Kwa sababu tunaumia sana kuhusu matakataka, kwa sababu mpaka mateja wengine wanachukua takataka sehemu nyingine wanakuja kutubwagia chini ya madirisha. Kwa hiyo tunaumia sana.
Sisi tunamshauri Mzee Chilo kwamba umaarufu wake aliokuwa nao atuinue na sisi watu wa huku Uswahilini, kwa sababu kuna vikundi labda za ujasiriamali Kama tukimtumia Mzee Chilo au yeye akitumia vikundi vyetu, inakuwa rahisi kupata hata udhamini katika serikali za mitaa.
Au watafutie mtaji wowote au kuwaelekeza wafanye shughuli badala ya kukaa na kupiga porojo na kulalamika serikali mbovu wakati wao ndio wabovu.
Ninaona tukimpeleka katika chuo kabisa cha walimu akasomea taaluma hiyo. Yes.
Hiyo itakuwa vizuri mume wangu, lakini sasa Agnes jinsi alivyomzoea Pamela, utakapomuondoa Pamela, Agnes atakuwaje?
Kiwango hilo si tatizo. Tutampata dada mapema aweze kuzoeana na Agnes. Wakati Pamela kabla hajaenda chuoni.
Mambo vipi? Naitwa Ruby, unaangalia ENewz kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Gudi, basi freshi ni time ya hala 5 sifanya kuongeza sauti ili sharos zako zifike bila chenga. Christina wa Makongo, hala 5 kwa rafiki yangu kipenzi Judith wa Tegeta na Stulda akiwa Kimara. Keep watching ENewz. Naitwa Mfinanga, hala 5 kwa dogo Ino Kitosi, amani kwake. Hello, I'm Rose Kisika, hala 5 kwa rafiki zangu wote, pia nawaambia watazame ENewz.
ENewz.